Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amezindua majaribio ya chanzo kipya cha tiba ya maji Butimba, kituo ambacho kitazalisha lita milioni 48 kwa siku, kilichojengwa na kampuni ya Songea Samton chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA. Akizungumza na wananchi mara baada ya kubonyeza kitufe na kuwasha mitambo ya maji na hivyo kuanzisha rasmi majaribio, Makalla ameeleza katika muda mfupi ujao wananchi wanaoishi katika maeneo ya Sawa, Igoma, Kishiri, Nyamhongolo na Kisesa wataanza kupata maji kutoka katika chanzo hicho kilichogharimu zaidi ya bilioni 69.
Swala ni chanzo hakitoshelezi. Chanzo cha Capri Point pale kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90 kwa siku. Mahitaji ya wananchi wa Mwanza kwa siku ni lita milioni 165. Kwa hiyo kukaa na upungufu na kukamilika kwa mradi wa hapa Butimba kwenye chanzo hiki, ukali wa ukosefu wa maji kwa kiasi kikubwa utakuwa umepungua kwa asilimia kubwa, tutabaki na lita milioni 27. Kuna awamu nyingine inatakiwa iendelee hapa hapa. Niwapongeze mamlaka ya maji na bodi, lakini mkandarasi na mshauri kwamba wameenda kuchukua kwenye intake ya maji lita nyingi zaidi kiasi kwamba hatutorudi tena ziwani, alafu mradi wa awamu ya pili utaendelea. Lita milioni 108 kwa siku, sisi tumeenda kuchukua lita milioni 48 tu kwa hiki ambacho tutakipampu sasa. Kwa hiyo maana yake kukamilika kwa mradi wa awamu ya kwanza kuna kwenda kuanza kwa awamu ya pili hapo hapo. Nilikuja hapa tarehe 31 Meya shahidi, sikuwa Makalla ninayejulikana. Kwa kweli nilikasirika, mi mtu mzima. Kwa kweli siku hiyo ilikuwa patashika, aliyeingilia hapa katokea hapa hapa, tuliondoka hapa hatuelewani. Lakini nilifanya lile sio kwa maslahi yangu, kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Niliyowakwaza mnisamee, mimi nimetimiza wajibu wangu.
Akitoa taarifa ya mradi huo, kaimu mkurugenzi wa MWAUWASA Nelly Msuya ameeleza mradi huo umefikia asilimia 96 na utasaidia kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji jijini Mwanza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utakaozalisha lita milioni 48 kwa siku utaboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wapatao 450,000 katika jiji la Mwanza. Maeneo ya jiji la Mwanza yatakayonufaika na mradi huu moja kwa moja ni Nyegezi, Mkolani, Buhongwa, Lwanima, Fumagila, Sawa, Igoma, Kishiri na Nyamhongolo. Majaribio ya mradi huu ambayo umeanzisha leo kwa kuwasha pampu moja kati ya tano za kusukuma maji safi yanaashiria kwenda kukamilika kwa mradi na kuongeza huduma ya maji. Maji kutoka katika chanzo hiki yataingizwa katika mtandao mpya wa mabomba na ule wa zamani kadhalika. Hivyo MWAUWASA imejipanga kufanya marekebisho ya mabomba ya zamani ili kupunguza upotevu na kuendelea kuondoa mabomba madogo madogo maarufu kama spageti ama minyororo ili kupunguza athari za kuongezeka kwa msukumo wa maji kutokana na maji yaliyoongezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imekuwa ni maelekezo yako na maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Maji kwamba tuwe na mkakati mahususi wa kuhakikisha kuwa uzalishaji wa maji unakwenda sambamba na ongezeko la watu na mahitaji ya kila siku. Ninayo furaha kukuambia kwamba tayari maelekezo haya yamefanyiwa kazi na mradi wa kuongeza uzalishaji maji katika chanzo na kituo cha kutibu maji Capri Point utatekelezwa na tunatarajia wiki ijayo kutangaza zabuni ya kumpata mkandarasi. Tayari fedha kwa ajili ya ujenzi wa upanuzi wa mtambo huu zimetengwa na serikali. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuendelea kutujali. Mradi huu unalenga kuongeza uzalishaji wa maji kiasi cha lita milioni 54 kwa siku na hivyo kufikia uzalishaji wa lita milioni 144 kwa siku.
Mradi huu pia utahusisha ulazaji wa bomba kubwa kutoka katika mtambo wa Capri Point hadi katika kituo chetu cha kusukuma maji cha Kona ya Bwiru kwa umbali wa kilomita 5. Mradi huu kama nilivyosema awali utagharamiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunampata mkandarasi ifikapo Disemba mwaka huu, na tunaamini kwa sababu ni fedha za serikali hakutakuwa na ile mlolongo wa nenda rudi wa no objection, na hivyo kazi itaweza kuanza kama tulivyokusudiwa. Mradi wa pili ni wa upanuzi wa mtambo wa uzalishaji maji hapa Butimba, yani hapa tulipo, kwa awamu ya pili, ambapo itaongeza uzalishaji kwa lita milioni 48 na hivyo tutaweza kuzalisha lita milioni 96 kwa siku.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyamagana ambapo ndipo mradi ulipo, Stanislaus Mabula, ameeleza furaha yake kwa wananchi kuwa wananchi wa maeneo hayo watarajie kupata maji safi na salama muda wote na hivyo kuondoa changamoto ya maji kabisa kwenye maeneo jirani.
Kiukweli leo mimi nahemewa sana na furaha kiasi kwamba hata maneno ya kuanza kusema kama vile yanaanza kunipotea. Nahemewa kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa sio jambo rahisi wakati tunaingia kwenye kampeni mwaka 2015, kilio cha watu wa Nyamagana na mji wa Mwanza ilikuwa ni maji. Tulipokuja awamu ya pili 2020, kilio cha watu wa Nyamagana ilikuwa ni maji. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe umekuwa mbunge, unajua namna ambavyo unaweza kutoka kwa watu ukaahidi jambo kubwa, na wakati huo huna uhakika kama fedha itapatikana serikalini, lakini utaahidi na utatoka kupigana kuhakikisha kwamba jambo hilo linatokea. Na leo tunakuja hapa kushuhudia kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una test mtambo, unawasha pampu ya kwanza kusukuma maji.
Kwa majina anaitwa Kansora Magesa, mwenyekiti wa mtaa Kanyerere, kata ya Butimba, wilaya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Kwenye mtaa wangu wa Kanyerere kumekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu wananchi wangu wamekuwa wakihangaika na maji. Ninaamini sasa kupitia mradi huu changamoto zinaenda kuisha. Tumekuwa na shida kubwa sana maji, tulikuwa tunategemea maji yanayotokea Capri Point, kwa maana ya tenki linalotokea Nyashana. Nyashana ndio inakuja Mabatini, Mabatini inakuja Nyanguruguru. Nyanguruguru ndio tuje tupate maji. Lakini mara nyingi maji haya hayatufikii kwa muda mwafaka, yakitoka yanatoka saa 3, saa 4. Baada ya saa 1 maji yamekata. Na wakazi nilionao kwenye mtaa wangu ni wengi. Hata mimi mwenyewe mwenyekiti niliwahi kufunga bomba kwangu pale, lakini sijawahi kupata maji toka nimefunga bomba mpaka leo, zaidi ya miaka 6 sina maji, hata kutu tu haitoki. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa niwaombe waje walete maji, mabomba yale, wasupply mabomba yale kwa ajili ya wananchi wangu kupata maji, lakini ikiwemo na tenki la maji, watujengee tenki la maji hata moja tu ambalo itakuwa ni msaada mkubwa kwenye eneo lile.
Katika majaribio hayo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mkoa wa Mwanza imeeleza mradi wa maji Butimba ambao unazalisha lita milioni 48 kwa siku na unatarajiwa kuhudumia wakazi 250,000.